Serikali imefungua milango watoto waje shuleni wasome bure, lakini wazazi wanaweka vikwazo vingine asifike mbele. Jamii na yenyewe inaweka vikwazo asifike mbele. Sasa mwisho wa siku tutakuwa na nchi gani ambayo mabinti hawafiki kwenye elimu nzuri ili kesho wawe viongozi wazuri? Ni mzazi gani asiyetamani binti yake asome? Mimi nadhani kama kuna changamoto kule kwenye familia, ni vema hizo changamoto hizo zinazoelekea kukatisha masomo ya mtoto zipelekwe kwa maafisa ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii. Ndio maana namba zetu za simu kuanzia mimi waziri pamoja na ile namba 116 tumezitoa na waza wataalamu wa mikoa, na tunakwenda mpaka za wataalamu wa halmashauri, tunakwenda mpaka za wataalamu wa kata, ziwe kwenye viganja vya Watanzania. Kabla hujaamua kupandwa na hasira uchukue maamuzi ya kukatisha uhai wa mwingine au kumfanya mtu mwingine awe mlemavu, bora hizo changamoto zako wapelekee maafisa hawa kwa zile namba tulizozitoa. Lakini wanaofanya haya mambo ya ukatili, jambo moja linasikitisha, hata wenyewe hawabarikiwi, hawana amani. Maana ndio maana wakishafanya wanakimbia, wanatoweka, wanajificha. Lakini tukumbuke hawa watu wakatili wanaofanya haya maamuzi, kama huyu kaamua kumuoza huyu mtoto, kuna sheria inawalinda ya elimu. Ni kosa kumchukua mwenzako anasoma shule, mtoto unaenda kumuoza au unampeleka aende akaoe. Lakini ni kosa washerekeaji wote wa ile sherehe, washenga, waozaji, washangiliaji na kila mwanajamii ambaye alipata taarifa za uwepo wa tatizo kama hilo akaamua kulifumbia macho kwa kujua au kutokujua, ni kosa kwa mujibu wa sheria ya mtoto na kwa mujibu wa sheria ya elimu.
Tulijipanga vizuri kama manispaa kupitia viongozi wa kamati wakiwemo maafisa ustawi wa kata na hatimaye kufanikiwa kuzuia ndoa ile ambayo ilikuwa ifungwe. Na Mheshimiwa Waziri akaona afike, na kufika kwake ni kutoa maelekezo jinsi ya namna ambavyo tunatakiwa tujidhatiti katika kuhakikisha haki ya mtoto wa kike inasimamiwa ipasavyo. Na mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati hiyo ya ulinzi wa mwanamke, siko nyuma kuhakikisha kwamba haki za mwanamke, haki za mtoto zinalindwa ipasavyo.
Labda nipende tu kusema kwamba mashauri kama haya tunayasikia sehemu mbalimbali katika nchi yetu, na kwa kweli wataalamu wetu wako kazini na serikali niseme tu kwamba iko kazini katika kuhakikisha kwamba vitendo kama vya namna hii haviendelei kutokea katika nchi yetu. Sasa mimi nitoe wito tu kwa wanajamii wote, kila mtu anapopata au kushuhudia tukio la namna hii atoe taarifa. Na sasa hivi tumekwenda mbali zaidi. Mwanzoni tulikuwa tuna namba 116 ambayo ni namba ya bure ya kupiga simu na kuweza kutoa taarifa ya matukio haya ambayo inapokelewa kwenye kituo fulani cha kitaifa, halafu wanahusika kwa maana maafisa ustawi wa jamii kwa nchi nzima wanapigiwa simu kwa ajili ya kwenda kunusuru hiyo hali. Lakini hii namba tumeona haitoshi. Kwa hiyo tumeona twende zaidi kwa maafisa wenyewe kwenye ngazi za mikoa, maafisa ustawi wa jamii wote pamoja na maafisa maendeleo ya jamii ngazi ya mkoa. Lakini niseme tu kwamba watu watambue kwamba watendaji tuko kazini. Jeshi la polisi tunashirikiana nalo vizuri sana pamoja na vyombo vyetu vya mahakama. Sasa kesi hizi huwa zinafikishwa mahakamani, na kwa sababu ni kesi ambazo zinahusisha masuala ya kijinai, ufuatiliaji na upelelezi lazima ufanyike na vyombo vyetu vya dola, amini kwa kushirikiana na mahakama kwa ajili ya ufuatiliaji. Na sisi tumeshapeleka maafisa ustawi wa jamii mpaka kwenye mahakama za watoto nchi nzima. Kwa hiyo niwaambie tu wananchi kwamba sasa hivi serikali iko makini, inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na waziri wetu Dr. Dorothy Gwajima. Tunafuatilia mguu kwa mguu. Leo hii tumefika mpaka mtaani kabisa ambako mashauri haya yanatokea. Kwa hiyo popote pale litakapotokea, mtu yule atakayetenda hilo kosa ajue kabisa kwamba tutamfikia popote pale alipo, awe Mtwara, awe Kigoma, awe Dar es Salaam, mahali popote. Tukikubaini tu.
Kwa mujibu wa takwimu za sensa ya mwaka 2012, kata ya Chamazi ilikuwa na idadi ya watu takribani 63,650, ambapo ikiwa na wanaume 30,258 na wanawake 392. Hata hivyo, kata hii kwa sasa ina ongezeko kubwa sana la watu na inakadiriwa kuwa na watu zaidi ya 200,000.